Kenyans, tuko na mchezo. And why am I saying tuko na mchezo? Especially the battalion yenye nasema one term. Sawa sawa? The battalion yenye nasema one term. Mumesema Ruto ni one term, Ruto ni one term, Ruto ni one term. That is what you're saying. Si ndio? Ni sawa. But mnasema Ruto ni one term, but you're not doing it. Hamupigi kura. Hamupigi nini? Kura. If you want to know hampigi kura, ni kelele tu mko nayo. The by elections zimefanyika last year na this year yenye imefanyika. Kuna yenye imefanyika pia jana. UDA wamekuwa wakipitisha MPs. UDA has been performing well. UDA ni chama ya nani? UDA ni chama ya nani? Now, kabla unipigie mdomo na kelele uniambie ati wo hatuendi kupigia MP nini nini, tunataka kutoa president, president ndio tumesema ni one term. Mko na ujinga. Sawa sawa? Mko na ujinga. Venye mnakaa chini mnasema oh, Gen Z tunataka kutoa president peke yake ndio tunataka tupige one term, huyo ndio hatutaki arudi. Mko na ujinga. You need to know laws and bills are passed in the parliament. So hata kama mnataka kutoa the president, alafu mupatiane MPs wakuwe ni wengi wa UDA saa hii, you vote for MPs for UDA. You are making it impossible for the next president who will be elected, whether it will be from the opposition party, you will make it hard for him to rule, for him or her to rule or govern this country. Because atakuwa short of MPs or even senators wenye wako affiliated to his or her party. Hiyo ndio kitu hamuoni. Munashinda tu mkisema Ruto one term, Ruto one term. It's okay, Ruto one term. But the problem is mnapatiana pia MPs wengi kwa chama yake. As much as you want kutoa Ruto, as much as you are saying Ruto one term, make sure again MPs, msipigie MPs wa UDA kura. Na msipigie pia senators wa UDA kura. Msiende tu mnasema ati ni Ruto ndio mmefocus kwake. Angalieni pia MPs. Kitu yenye inakuanga kwa bunge ni hii, the majority rule the house. I don't know if you know that thing. The majority of the MPs or the majority of the senators rule the house. Saa hizi tuseme mmetoa Ruto na mmepatia another person, tuseme like Matiang'i venye mnasema, ama Sifuna, ama Natembeya, ama Kalonzo. Now chama ya Kalonzo haina MPs enough, but UDA iko na MPs enough. So Ruto ametoka, yes, but now Kalonzo ako pale, ama Natembeya ako pale, ama na Matiang'i ako pale, ama hata Sifuna ako pale, but now hana MPs. MPs wenye wako wengi, majority tuseme ni wa UDA. Do you know it will be very hard for him to rule or govern this country, because any bill that will go to the parliament, it will be shut down by the opposition of that time, and opposition of that time might be the UDA party yenye mlisema you don't want it. So hiyo rule ama hiyo bill haitapita, it doesn't go through, not unless the president that will be elected atafanya mpango anunue MPs mbio mbio. Like you remember, kumekuwa na kesi kotini about the ODM. ODM were the majority of MPs that were elected. But nini ilifanyika after election? Once they went to the parliament, Ruto alifanya mbio mbio plan haraka haraka akanunua MPs wajaze UDA ndio wakuwe wingi so that they can govern or rule vizuri, asisumbuliwe. But kama angefanya hivyo angekuwa anasumbuliwa by now. So saizi ndio unaona bad bills, bad laws are passed in the government because of what? The majority are now what? Ruling. So the bills and the bad laws, kila kitu zitapitishwa because they are the majority. So nyinyi as much as munakaa hapo munasema Ruto ni one term, you want to vote against Ruto, make sure the person you are, the party ama the person that you are going to vote for as the president, you should also vote MPs and senators that are aligned to his or her party.
Lakini mkipiga tu mdomo hapa nje, one term, one term, mwende mpigie Ruto, mwende mpige vote against Ruto, but MPs mpatiane wengi wa UDA, senators mpatiane wengi wa UDA, hakuna kitu mtakuwa mmesaidia. You would have made it worse for that person even to rule, because most of the things will be shut down in the parliament, not unless kama atanunua MPs ama senators on his side or her side. Be careful. So as much as mnasema you're going to vote against Ruto, make sure the people who will come on the ballot box on the chama ya UDA, senator na MPs, hata saa zingine hao magovernors, you vote mtu mwenye ako aligned to that side of presidency that the person you want to vote for. Halo? Nyinyi semeni tu, oh, hatukuwa tunataka mambo ya MPs, hizi by election si zetu, sisi tunangoja kazi yetu ni moja, one term kutoa Ruto. Toa Ruto na make sure umemtoa pia na MP wake. Usitoe Ruto na uweke pale MP wake, you would have done nothing. You would have made it worse or hard for the next president. He or she will have a hard time to govern or rule this country because of less MPs. So most of the bills and laws will be shut down in the parliament, hata kama ni mzuri, because the opposition will be more, having more people. So wakisema may the ayes have it, bwana, the nays, yeah, nays wako wengi, and then it doesn't go through. So be very careful. Semeni tu we don't want to, sisi hatuko kwa mambo ya MP, sisi hatuko kwa mambo ya nini nini. No. Nyinyi haya, na nimeenda, fanyeni mchezo, mpatiane MPs wengi zaidi ya UDA, senators wengi zaidi ya UDA, because right now it is the ruling party. Right now ndio party yenye inaenda bado re-election. Ruto anaenda nayo re-election, UDA. MPs wenye atasimama na hiyo side, senators wenye watasimama na hiyo side pia. Ule mtu mwenye mnataka kupigia kura, tafuteni pia MPs wenye wanasimama na chama ya huyo mtu. The person you want to vote as the president of this country, make sure mnatafuta pia MP mwenye amesimama na side yake, chama yake, senator mwenye amesimama pia na side yake, mumupigie kura. Because if you want to start tuseme an impeachment process, itaanzia kwa bunge, na ikianzia kwa bunge, watu wenye tuseme the opposition party, tuseme at that time maybe 2027 ikuwe ni UDA, and then you start mnataka kuimpeach, tuseme ni president mnataka kuimpeach, you will have to have more votes, a third of votes. So kama ile chama ingine ndio iko nayo, mnaona sasa penye shida itatokea. It will be hard for you to impeach that person. No, it will be easier for that party. Tuseme president, tuseme ni Natembeya ama ni Sifuna ama ni Matiang'i ama ni Kalonzo, na UDA have more MPs, they can impeach him. They can impeach him. Gross misconduct, kitu tu kidogo tu wanaweza muimpeach because they have the numbers. Akienda pia kwa Senate, kesi ikishapita pale parliament imeamua yes, amekuwa impeached. Now ataenda kwa Senate hearing. Akienda pale kwa Senate hearing pia story inaanza, wanaanza kukalisha nini nini. Pia senators wa UDA wakiwa wingi watafanya nini? Watamuimpeach. So the ruling party has to have more MPs and more senators. So in case of such thing, impeachment motion ikuje, itakuwa shut down pale kwa bunge, na itakuwa pia shut down kama ita process hivyo, pia pale kwa Senate inaweza kuwa shut down. Tumieni akili kabla mjipate kwa shida ingine kubwa sana. It's not only Ruto that you want to remove. You should also look for senators and MPs from the party of that person you want to vote for as the president. Hello? Haya, nimeenda. Wenye mmesema mnataka kutoa Ruto, mtoe Ruto, sawa, mvote against Ruto, ni sawa, but again the person you are going to vote for the president, make sure mmempatia MPs na pia senators kwa hiyo chama yake. He or she, the person you're going to vote for the presidency, he or she should have also MPs affiliate or MPs and senators that are aligned to the party or to his party, for to make it easier and to make it capable for him to rule or govern this country. Munyimeni MPs na munyime senators, ndio mutajua. Na nimeenda. It is just as simple as that. Hello? Haya.